Angani tayari kabisa kwa kutua katika uwanja huu wa Chato katika eneo hili la Nyamilezi hapa Chato mkoani Geita, tayari kwa kupokelewa na mwenyeji wake. Imekuwa ni muda mrefu wa kusubiri, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta yupo tayari katika eneo hili, na ndege hiyo ndio inashuka hapo kama unavyoiona kwa mbali, inashuka kwa ajili ya kutua hapa kwenye uwanja huu wa Chato, uwanja mpya kabisa ambao umejengwa kwa ajili ya kuwezesha usafiri wa anga. Na kama ambavyo mmesikia wenyewe, ni eneo ambalo limejaa fursa. Watu wamejitokeza kwa maelfu. Watu wamejitokeza kwa maelfu kuja katika eneo hilo la Nyamilezi kwa ajili ya mapokezi haya. Kwa hivyo kila kitu hapa kiko vizuri. Utaona upande huu kina mama wakiwa wameshika bendera za Tanzania na Kenya, lakini na ndege hiyo ikiwa kwa mbali inatazamwa, inatarajiwa kutua hapo na Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa tayari anajiandaa kusogea katika eneo hili kwa ajili ya kumpokea mgeni wake. Hapa ni furaha kubwa, shangwe na vigelegele, watu wanasubiri kumpokea mgeni. Naam, ndege iko juu, iko juu kidogo, lakini wakati wote itagusa ardhi ya hapa Chato, hapa Nyamilezi mkoani Geita, na kumshusha Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Watu mbalimbali wamejitokeza. Naona timu ya waandishi wa habari kutoka mkoa wa Geita ikiwa pale tayari kabisa kwa kufanya kazi hii, na ndege ndio hiyo sasa inashuka, imegusa chini sasa. Ndege imegusa chini tayari, imegusa, imeshatua katika uwanja huu na sasa inapita katika sehemu hii ya uwanja iliyotengenezwa kwa ajili ya kusogea katika sehemu ya mapokezi. Ndege inang'ara, uwanja umeweza. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametua, na muda mfupi ujao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakwenda kumpokea mgeni wake. Naam, kama unavyosikia sasa inapigiwa shangwe kubwa ndege hiyo Republic of Kenya, Jamhuri ya Kenya imeshatua vizuri kabisa. Hakuna mashaka juu ya uwanja, hakuna mashaka juu ya eneo hili, na kila kitu kinakwenda vizuri. Shangwe kubwa kutoka kwa wananchi ambao wamejitokeza kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumpokea mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye anakuja hapa kwa ziara binafsi ya siku mbili. Atakuwepo hapa leo, halikadhalika kesho, ambapo atamaliza ziara yake hii binafsi na kurejea nchini kwake Kenya. Naam, ni shangwe hapa, bendera zinapepezwa, viongozi wamesimama tayari, wamejipanga katika eneo ambako watampokea.
Halo, halo. Naona viongozi tayari wamekwisha jipanga.
Naam.
Naona rubani yule anapeperusha bendera ya Tanzania. Makofi mengi na vigelegele Chato.
Rubani anapeperusha bendera ya Tanzania, ameitoa kutoka hii ni ya namna ya pekee kabisa.
Geita oye! Tanzania oye! Ndege ile ambayo imembeba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Rubani wa ndege ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ameitoa ile bendera nje.
Naona rubani huyu tayari amekwisha fungua dirisha lile na anapeperusha bendera ile kuashiria umoja na mshikamano baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania.
Bendera ya Tanzania inaleta amani na umoja na mshikamano kwa Watanzania na Wakenya baada ya kuwa ametua hapa Nyamilezi katika uwanja wa ndege wa Chato.
Viongozi tayari wamekwisha kaa katika ile line tayari kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari anaelekea katika eneo ambako atampokea mgeni wake, akiwa ameongozana na viongozi mbalimbali, tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
John Pombe Joseph Magufuli anasogea katika eneo lile tayari kabisa kuweza kumpokea mgeni wake Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tayari ndege yake imekwisha tua katika uwanja wa ndege wa Chato hapa mjini Chato mkoani Geita, Tanzania. Naomba wananchi tuendelee kutulia huko tuliko.
Haya, kama ambavyo mshereheshaji amezungumza, basi mambo yanakwenda vizuri hapa uwanjani Nyamilezi Chato, katika mkoa wa Geita. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kumsubiri hatimaye amefika, na tayari mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda katika sehemu iliyotayarishwa kwa ajili ya kumpokea. Kwa mujibu wa utaratibu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada ya ndege yake kuegeshwa ama kusimama, atakaposhuka atapita katikati ya gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake kwa ajili ya mapokezi. Kwa kizungu wanasema the silent guard. Kwa hiyo atapita katikati ya askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa ajili ya kupokea heshima hiyo ya gwaride rasmi lililoandaliwa.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya hapo Ataelekea katika jukwaa ambako kumeandaliwa kwa ajili ya mapokezi yake. Lakini pale mara baada ya kushuka na kupewa zawadi na kisha kupita katika gwaride la heshima lililoandaliwa kwa ajili yake, Mheshimiwa Rais Magufuli atampokea na watapita pamoja katika vikundi vya ngoma ambavyo vimeandaliwa katika eneo hili, na baada ya hapo wataelekea katika jukwaa ambalo limeandaliwa na kutakuwa na salamu kidogo katika eneo hilo, na baada ya hapo tutaelezana kinachoendelea. Lakini baada ya salamu za hapa uwanjani, viongozi hawa wakubwa wataelekea kule kijiji cha Mlimani hapa Chato, ambako ndiko kwanza watakuwa na mazungumzo na ratiba yake ya ziara rasmi itaendelea, ratiba ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Naona wasaidizi katika uwanja huu wa Chato wanakunjua lile carpet ama jamvi rasmi lililoandaliwa, jamvi jekundu kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo huo, askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa mwendo wa ukakamavu wanakwenda katika eneo hili kwa ajili ya kujipanga kutoa heshima katika gwaride rasmi ambalo limeandaliwa. Na wakati huo huo vikundi vya ngoma vikiwa tayari vimeanza kutoa burudani kusherehesha eneo hili la Nyamilezi katika uwanja wa ndege wa Chato. Basi hebu tuone kwanza kinachoendelea hapo uwanjani.
Tayari kikosi kile cha jeshi kinajiweka sawa.
Naam, mlango wa ndege ya Rais wa Jamhuri ya Kenya unafunguka sasa, tayari kabisa kwa kumshusha Mheshimiwa Rais. Naona wapiga picha wake tayari wanashuka katika ndege hii yenye namba za usajili KAF 308, ndege ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, na Mheshimiwa Rais Magufuli anapita katikati ya gwaride lile la heshima kwa ajili ya kwenda kumpokea mwenyeji wake, na baada ya hapo watapita katikati ya hili gwaride, yeye na mwenyeji wake na wale wapambe wawili wa rais ama ADC, watapita pamoja nao katikati ya gwaride hili. Kumbuka hii si ziara rasmi ama ziara ya kitaifa, kwa hiyo hakuna ule utaratibu wa mizinga 21. Hapa ni gwaride rasmi tu la heshima, kwa kuwa hii ni ziara binafsi. Na baada ya hapo watakwenda katika vikundi vya ngoma, watavisabai, watajionea burudani iliyoandaliwa. Naona sasa mkuu wa itifaki wa Kenya anashuka sasa kwenye ile ndege. Naam, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta anashuka kwenye ndege. Mbele yake yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wanakumbatiana, anamwambia karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Tanzania, karibu sana nyumbani kwako, na anamwambia asante sana Mheshimiwa Rais, nimefika salama. Na sasa wanakatiza katika eneo lile la zulia jekundu, katika gwaride lile la heshima lililoandaliwa kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ni siku ya furaha, ni furaha tele kweli kweli kwa viongozi hawa kuungana tena hapa pamoja. Wanakatiza katikati ya gwaride lile, gwaride rasmi lililoandaliwa kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Namuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wakipita katika gwaride lile la heshima. Hiyo ndio itifaki ambayo imeandaliwa hapa leo kwa ziara binafsi ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametua hapa Chato, bila shaka ni kwa mara ya kwanza kufika hapa Chato. Na moja kwa moja sasa wanaelekea katika vikundi vya ngoma. Maafisa wa itifaki wakiwaongoza waheshimiwa marais wanashikana mkono. Nimefurahi sana Mheshimiwa Rais anamwambia karibu sana hapa Chato, hapa ndio nilipozaliwa.
Anasalimiana pale na mkuu wa mkoa wa Geita, ndugu Robert Luhumbi, anasalimiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani, waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, anasalimiana na naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Kanyasu, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Kigoma, Meja Jenerali Maganga, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Zainab Telack, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Kagera, sasa huyu ni Brigadier Jenerali Gaguti, anasalimiana na katibu wa rais ndugu Ngusa Samike. Naam, na maafisa wengine wa itifaki wa mkoa huu wa Geita, namuona kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Geita, wote wakiwa hapa uwanjani. Anamwambia uko sawa sawa, niko sawa sawa kamanda. Basi anampa saluti yake. Basi wanaendelea. Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Kenyatta sasa wanapita kwenye vikundi vya ngoma. Ngoma hizo za mkoa wa Geita, kabila la Wasukuma. Safi kabisa, naambia wewe sio wa mchezo mchezo. Ni ngoma hizo. Tuangalie sasa ushereheshaji unavyoendelea kwa vikundi hivi vya ngoma vilivyoandaliwa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Wahakisi wakamilisha kangana tuwapongeza
Moja ya sifa ya ngoma, moja ya sifa ya ngoma za mkoa huu wa Geita, uchezaji wake unatumia nguvu kweli kweli. Unatumia nguvu kweli kweli. Kwa hiyo hili ni zoezi hasa. Mheshimiwa marais wanaangalia bana, anaambia bana, hizi ndio ngoma za kwetu. Bila shaka Mheshimiwa Rais Magufuli anaambia Mheshimiwa Rais, na mimi nimecheza hizi ngoma na naweza kupiga ngoma pia. Ngoma hizi naweza kucheza na naweza kupiga ngoma. Basi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anaangalia kikundi hicho cha kwaya ambacho kimevalia mashati yenye bendera ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaijua vizuri Tanzania, anaona kina dada na kina kaka hapo wakiwa wameshika bendera za Tanzania na Kenya. Basi ni siku ya furaha kweli kweli. Anaambia asanteni, nimefika, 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 asanteni. Anawapigia makofi, anawaambia asante sana. Basi tuendelee kuwaona waheshimiwa marais sasa wakiendelea kuangalia hizo burudani ambazo zinaendelea kutolewa hapa. Haya, naona amemaliza kuangalia vikundi vya burudani pale. Wanamwimbia rais wa Kenya karibu wa Geita. Wanamkaribisha mgeni wao. Ni siku ya furaha kweli kweli. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wanaelekea jukwaani pale ambapo pameandaliwa kwa ajili yao.
Naomba sasa tusimame sasa wote tucheze bendera zetu juu.
Wanasimama na wakifika pale
Kenyatta oye!
mawili, kutakuwa na wimbo wa taifa wa Kenya, kutakuwa na wimbo wa taifa wa Tanzania, kutakuwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo viongozi hao wakifika tu jukwani pale, hatua ya kwanza wataketi na kusimama, watasimama, kumradhi, watasimama kwa ajili ya nyimbo hizo za taifa kupigwa na kuimbwa hapa uwanjani. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaendelea kupunga mkono, ni siku ya furaha kweli kweli, amefurahi kweli kweli. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana wana Geita, asanteni sana wana Chato kwa kunikaribisha. Nasema asanteni sana, nimekuja. Yuko na mwenyeji wake pale, ni siku ya furaha kweli kweli, na moja kwa moja wanaelekea jukwaani pale kama nilivyokueleza, wakifika tu basi wataendelea kusimama kwa ajili ya nyimbo za taifa, kwa ajili ya nyimbo za taifa ambazo zitapigwa hapa uwanjani.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anakwenda.
Hebu sasa niwapishe sasa tusikilize nyimbo za taifa.
Naomba sasa muendelee kusimama kwa ajili ya nyimbo za taifa, na kwa kuanza tutaanza na wimbo wa taifa la Jamhuri ya Kenya. Brass band tayari kwa wimbo wa taifa. Karibuni. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Waheshimiwa marais, naomba tuketi. Waheshimiwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya, kwa heshima kubwa naomba sasa tuanze ratiba yetu kwa kumkaribisha Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, aje kufanya ukaribisho kwa waheshimiwa marais.